Ndani ya mamlaka ya viwanja vya ndege tuna jukumu kubwa la kutoa, kurejesha kwa jamii. Chochote ambacho tunazikizalisha tunarudisha kiasi kidogo kwa jamii kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu na jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo leo tumeona ni busara kutoa kidogo ambacho tunacho kwa ajili ya shule ya msingi ya Kinyerezi JICA. Tumeleta meza 10 pamoja na viti 10 kwa ajili ya walimu. Kuna upungufu mkubwa kwenye shule wa samani kwenye shule, tumeona ni busara kuweza kuleta hivyo viti 10 pamoja na meza 10.
Naitwa Baraka Baltazar Kavzanduru, ni mwalimu mkuu wa shule hii. Kwa kweli uhitaji wa samani ni mkubwa, na leo hii imepunguza kufikia 50% kwa sababu tulikuwa na walimu wengi ambao baadhi viti vilikuwa vinakosekana, hatimaye wanakaa kwenye madawati kama wanafunzi. Kwa hiyo at least imepunguza hata wanaokaa kulingana na maumbo na namna wanaweza kukaa kwenye madawati, lakini uhaba umepungua kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru. Hata uhifadhi wa dokumenti za walimu utakuwa safe sasa.
Leo tunashukuru kwa ndugu zetu hawa wa Tanzania Aviation Authority, mamlaka ya viwanja vya ndege nchini, kwa kuweza kufika na kutusaidia msaada huu wa meza 10 na viti 10 kwa ajili ya walimu wa shule ya msingi ya Kinyerezi JICA. Vimefika kwa wakati, tulikuwa tuna uhitaji mkubwa hivyo vitu, lakini kwa kuvipata kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema sasa tumepunguza tatizo la walimu kuweza kupata sehemu ya kukaa na kuweza kufanyia shughuli zao.
Naitwa Mwalimu Shahidi, ni mtaaluma wa shule. Kwa ufupi, hivi vitu ambavyo mmetuletea kwetu vina faida kubwa. Tulikuwa tuna uhaba wa meza na viti, yani kwa ujumla walimu tulikuwa tunafundisha sehemu za kukaa hakuna. Lakini tunashukuru mmetukumbuka, mmetuletea, vitatusaidia kuboresha zaidi mazingira ya ujifunzaji na ujifunzaji. Tunashukuru, mzidi kutuletea vingine ili vitosheleze, maana bado tuna uhitaji. Tunahitaji kisima, tunahitaji matanki mawili ya maji ya lita 5,000, lakini pia tunahitaji uzio. Eneo letu la shule sio rafiki kwa sababu watu wanakatiza pikipiki, magari, baiskeli, watoto wakiwa break ni rahisi watoto kugongwa. Saa nyingine concentration darasani inaondoka sababu pikipiki inapita ikiwa inapiga mziki. Kwa hiyo ule uwepo wa kuwepo darasani unatoweka. Kwa pia tunahitaji uzio kwa ajili ya usalama wa watoto wetu na sisi walimu.